Nikukaribishe tuweze kutazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Wale wote waliofanya mtihani wa mwaka 2024 matokeo yao ndio haya hapa, kwa ajili ya kuweza kujiunga na kidato cha 5, pia kujiunga na vyuo mbalimbali. Basi leo tupata wasaa kuweza kutazama matokeo haya. Kikubwa fuata na mimi jinsi gani ya kufanya, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa na changamoto ya kimtandao, aidha mtandao hususan katika upande wa sehemu za kutolea matokeo, ukaingia katika website ya Necta ikashindikana, au ukachelewa kupata kile ambacho unakipata. Lakini leo nikusogezea namna gani ambavyo unaweza ukatazama kiurahisi zaidi matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Basi fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe. Kitu cha kwanza tutakachokifanya ni kwamba ni kuingia katika website ya, tunaingia katika upande wa aidha ni Google au Chrome au ni Opera Mini, au ni kama unatumia kompyuta mitandao kama Explorer, zote hizo Bing, zote hizo unaweza kutumia. Kikubwa tufike sehemu ya Google, au unaweza kuingia Google moja kwa moja. Alafu ukishafika Google, basi sehemu ya kusearch inakubidi uandike, andika neno Necta. Necta, au unaweza kuandika necta.go.tz, www.necta.go.tz, au ili kupata urahisi zaidi unaweza, kwa sababu ukiandika hivyo unaweza kukutana na website ambazo sio. Andika tu search neno Necta. Hakikisha unatafuta neno Necta, utaona kwamba katika ukurasa wa kwanza kilichokuletea pale mbele ni neno Necta. Kwa hivyo bonyeza hilo neno Necta, alafu kisha bonyeza wakulea, hakikisha wanakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa. Ukurasa kama huu ni ukurasa ambao utapata kuona kuna baadhi ya jinsi ambavyo mfumo umebadilika na mfumo mpya upo kama hivi hapa. Kitu tunachokifuata sisi ni kutazama matokeo ya kidato cha 4. Kwa hivyo bonyeza kwenye vidude vitatu hivi, alafu atakuletea hii sehemu ambayo ina home, about, exam type, registration, result, service, publication, FAQ, imrejesho, contact. Kilichotuleta hapa ni kutazama matokeo. Kwa hivyo sisi tutabonyeza result. Result maana yake ni matokeo hapo kwenye result. Pia kwenye result hapo kuna SFNA, PSLE, FTNA, SCEE, ICEE, GATC. Kwa mfano hii SFNA ni Standard 4 National Assessment, PSLE ni Primary School Living Examination. Alafu kuna FTNA, hii ni Form 2 National Assessment, CSEE hii ni Certificate of Secondary Examination in Education. Tusipoteze muda sana kuvitafasiri hivi vitu, tufanye kilichotuleta. Kilichotuleta sasa ni kutazama matokeo ya kidato cha 4. Kidato cha 4 huwa ni CSEE ambao ni Certificate of Secondary Education Examination. Bonyeza hapo kwenye CSEE. Ukitazama, ukifungua hapo atakuleta hii sehemu hii hapa. Hakikisha hii sehemu aliyokuleta imeandikwa 2024 kwa sababu unachokitazama sisi ni 2024. Kwa hivyo hakikisha wakikuleta sehemu kama hii wanaandika 2024 ndipo utakapoona matokeo hayo. Tukifuata kingine ni kupafungua. Sasa kuna sehemu imeandikwa result link. Ukipafungua hiyo sehemu watakuleta sehemu ambapo kunakuwa na shule. Mfano hizi zote ni shule, shule zote hizi. Hizi zote ni shule ambazo ukijaribu kufuatilia kuzishusha moja baada ya nyingine, shule ni nyingi sana, shule ni nyingi sana. Kuna njia ambayo ni nzuri, ambayo sasa ndo maana lengo ya kukuletea video hii hapa ni kuelekeza njia ya kuweza kutazama. Kwa mfano hii ni shule ambayo matokeo yake. Sasa ili kusudi kuweza kuitazama shule fulani katika simu yako, sana sana watumiaji wa Chrome au Google, huwa kuna vidude vitatu vipo huku. Ukitumia app ya Chrome utaviona. Ukivibonyeza hapo vitakuletea hapa new tab, alafu history. Bonyeza huku chini find in a page. Ukibonyeza find in a page hapo watakwambia uandike shule ambayo unaitaka. Kwa mfano tukiandika Ujiji, Ujiji itakuja hiyo hapo, Ujiji Islam. Haya, tuandike nini? Tuandike labda tuandike shule ya Igoma, Igoma itakuja hiyo hapo, Igoma Center. Kuna Igoma Center, Igoma Sekondari ambayo ni S19. Pia kuna shule ya Kigoma hapo wameleta kama option nyingine kwa kuwa imo miongoni mwa herufi. Shule zingine ambazo unaweza ukataja, shule ni nyingi sana. Unaweza ukataja Mwananchi, labda Mwananchi ikaja hapo Mwananchi Center, kwa sababu kuna kituo pale cha wale wanaofanya mitihani ya kujiendeleza, basi lazima walete na ile center. Lakini kuna shule yenyewe unaipata hapa Mwananchi Secondary S Shule ukiandika tu hapa shule yote ambayo unahitaji unapata kuona majina. Sasa labda tuandike labda sasa Mwananchi ambao unahitaji tuweze kutazama matokeo ya kidato cha 4 shule ya Mwananchi. Mwananchi hii hapa, Mwananchi shule kabisa. Wanafunzi hapa S 253 53 8. Hii ni shule ya Mwananchi. Tazame matokeo ya kidato cha 4. Utapofungua hapo, ukishafungua sasa watakuleta hapa. Watakuleta hapa ambapo watataja majina, namba za wanafunzi hizo hapo. Kama unavyojua Necta hawaandiki majina, wanaandika namba. Kwa hivyo kama unataka kuweza nikutazamie haraka haraka, kwa sababu mimi huwa natumia system ambayo inatazama haraka matokeo na inakuwa ni rahisi sana kuweza kukupatia hapo, kwa sababu system zangu zipo zini mtandao upo vizuri, ni wa haraka na kila kitu kina function vizuri sana. Kikubwa kama unahitaji niweze kukutazamia hapo, hakikisha kwanza umebonyeza neno subscribe hapa. Ukisha subscribe, halafu ukishamaliza kusubscribe hapo, ndipo sasa unaweza ukaandika hapo, andika shule, jina la shule. Ukiandika tu jina la shule hapo, andika jina la shule, halafu kisha andika jina la shule, andika namba ya form 4. Ukiandika namba hiyo basi ukidondosha jina la shule na namba, mimi chapo tu na login na nitacopy, nitakuja na paste hapo, unakuwa umetazama matokeo hayo moja kwa moja. Basi niseme kwa leo sina ziada. Hii ni nilikuwa naelekeza jinsi gani ambavyo unaweza ukatazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024, 2024. Wale wote ambao wanatazamia kuweza kujiunga na kidato cha 5 2025, ambapo rasmi baada ya kupata matokeo mazuri hivyo. Sema sina ziada kwa siku ya leo, tukutane na saa mwingine. Kikubwa kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe. Ukishabonyeza neno subscribe, mambo yatakuwa vizuri. Tukutane na saa mwingine, sina la ziada.